Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo? Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kipindi ambapo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeamua kuruhusu uendelezwaji wa ujenzi na kutayarisha quarantine center, Ebola center ambayo Marekani iliweza kumpea William Ruto pesa kuandaa mazingira upande wa Laikipia. Viongozi wa Laikipia County, tukianzia wabunge, tuende governor pamoja na MCAs 15 wameandamana kupinga hatua ya serikali kujenga Ebola Center upande wa Laikipia. Mnajua, wacha nikuambie, William Ruto akiona pesa hivi ni heri aweze kuwasaliti wa Kenya, lakini pesa ziingie. William Ruto akiona attention, amepewa attention na Marekani, ni heri awasaliti wa Kenya, lakini aendee ile attention ya Marekani. Imagine Marekani ilikuwa inatafuta mahala ambapo watapeleka wagonjwa wa Ebola. Sio eti kwamba ni Marekani ilienda kumtafuta William Ruto. It is William Ruto mwenye alienda kutafuta Marekani, na Marekani ikasikia okay, kama William Ruto amewapea nafasi, amewapea mahala pa kujenga quarantine center wakampea 1.7 billion. Imagine despite ya mahakama kuzuia ujenzi na vifaa vya Ebola visiletwe na Marekani Kenya, ndege za Marekani zimeingia na ujenzi unaendelea upande wa Laikipia. Sasa tukienda wabunge wa Laikipia, tukianzia Laikipia East, Laikipia West, Laikipia North pamoja na women rep wa Laikipia, those are four members of parliament wameandamana na wameandikia William Ruto barua wakikataa ujenzi wa quarantine center upande wa Laikipia. Vile vile MCAs 15 wamekataa ujenzi wa quarantine center. Lakini wacha nikuulize, kama William Ruto hakusikiliza kitu ambacho kinaitwa mahakama, sasa atasikiliza hawa wabunge na MCAs kweli? Let me just ask you, atawasikiliza? Before we proceed, wacha niwakumbushe kwamba kuna zoezi ambalo tulikuwa tunaendeleza hapa la kujengea mama mjane nyumba, kwa sababu nyumba ambayo alikuwa nayo inanyesha ndani, imetoboka, ameweka makaratasi. Sisi kama team Kenyan Media tumeweza kuchanga, tumenunua kitu ambacho kinaitwa mabati 28 of them. Nimenunua misumari, roofing nails na ordinary nails. Vyote leo niliwasilisha kwa site. Nimekosa pesa za miti, nimekosa pesa za fundi ili tuanze kazi. Unaweza ukasimamia fundi, unaweza ukasimamia miti. Just talk with me WhatsApp, tafadhali tuweze kusaidia umama.
Nkoro kurusia Gesare, mnaona nyumba inazeeka kwangu, mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie, mkubali mnisaidie, hakuna mtu anaenda kusaidia mimi eh, hakuna mtu hata mimi nakaa peke yangu. Mimi nakaa tu, kama mnasaidia mnisaidie tu, mnisaidie haki, kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya, omogaka one asirete kare kare kare, Bono ninche bieka menyete, gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Lucia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Nina imani kwamba umeweza kuona hilo na unaona kazi imeanza tayari. Nimewasilisha materials kwa ground, mabati na misumari. Tafadhali kile kidogo chako ambacho uko nacho angalau saidia pale ambapo unaweza. Karibu tusonge mbele. Sasa hii ndio barua ambayo imeweza kuandikwa na wabunge wa Laikipia County. Mnakumbuka asubuhi na mapema gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu naye aliandamana akikataa ujenzi wa hiyo quarantine center, ama ukipenda Ebola center upande wa Laikipia. Sasa wabunge wamemwandikia Rais Ruto barua hivi jinsi ambavyo unaiona hapo. Naomba tuisome tuelewe ni kipi ambacho wameandika ndani. Statement on the proposed setting up of an Ebola quarantine and treatment facility in Laikipia by the members of parliament from Laikipia County. Unaona ameeleza kwamba hii barua ni barua ya jumuishi ya wabunge wa Laikipia County, na nimekueleza ni wane: mbunge wa Laikipia East, Laikipia West na Laikipia North na Women Rep wa Laikipia. Hao ni wanne. Wameandika hivi: Our collective conscience is greatly disturbed by the news that there is intention by the government of Kenya to have an Ebola quarantine and treatment facility in Laikipia County. We strongly recognize the importance of coordinated efforts to protect human against the spread of such dangerous outbreak. However, we have serious concerns and questions that need to be answered before any move is taken. Sasa wanaandamana wakimwambia tu kwamba tunataka majibu kabla mjaanza, na tayari nimekuonyesha hapo kwamba kwa ground mambo yanaendelea. Tractors zimeanza uchimbaji, ndege ya Marekani tayari imewasili. Wanauliza hivi, number one, why is the government not giving full disclosure of its intention? Mbona serikali itaki kueleza ni nini madhumuni yake kujenga hiyo quarantine center, Ebola center upande wa Laikipia? And by the way, wananchi wamekuwa wakiandamana sana wakiuliza mitandaoni, je, William Ruto aliamua kuadhibu eneo la Mlima Kenya ili kupunguza kura zao? Je, William Ruto aliamua kwa sababu Mount Kenya wamemkataa, aliamua sasa aweze kujenga quarantine center ama ukipenda Ebola center Mount Kenya ili kuweza kuadhibu? Na mbona William Ruto amekubali Ebola center kujengwa Kenya? Je, ni kwa sababu Wakenya wameweza kumwimbia one term mpaka amekata tamaa na Wakenya? Number two, this Laikipia MPs wakauliza hivi, why Laikipia? What does the US government know about this that they are not accepting their own affected citizens if into their soil but are ready to have them elsewhere? Wanauliza hivi, mbona serikali ya William Ruto imeamua kupeana Laikipia ili quarantine center au kipenda Ebola center iweze kujengwa pale? Na wakauliza hivi, mbona Marekani wameamua ni heri walete wagonjwa wao walio na corona ama walio na Ebola kutoka all the way from US mpaka Kenya na wala wasiwapeleke US? Hata mimi nimeuliza hivi, ni kwa nini Marekani haitaki kuchukua watu wao wawaweke upande wa Marekani wapone? Wameona ni vizuri wapeleke Kenya, and our president has accepted that. Hey, sad news. Number 3, wakauliza hivi, why not set up the facility at the source of the outbreak, the Democratic Republic of Congo DRC, for greater speed and efficient management? Wanauliza vizuri, Nchi jirani hapa Kongo, mambo yamechemka pale. Corona imepanda Kongo, watu wanakufa usiku na mchana, familia zinaisha. Mbona Marekani haikujenga Ebola Center upande wa Kongo, mahala ambapo kuna Ebola nyingi, ili kuweza kudhibiti na kuponya hiyo Ebola kuliko kuleta Kenya mahala ambapo hakuna Ebola? Intention ya Marekani ni gani? Kenya hatuna Ebola, lakini kipindi ambapo anaenda kuleta wale wagonjwa wa Ebola, Kenya tutakuwa na Ebola. Number 4 wakauliza hivi, with all the US government might, both in terms of influence and resources, will not it be more prudent to set up a full-fledged facility to deal with the outbreak in DRC? Wanauliza hivi, Marekani iko na nguvu, Marekani wako na pesa, Marekani inajulikana kama ni super power. Mbona hawakujenga hospitali kwa nguvu ili kudhibiti na kumaliza ugonjwa wa Ebola upande wa DRC? Wanatukimbizia Kenya. Wakamalizia kusema hivi, in our view and as the representatives of the great people of Laikipia County, na ndio maana nimekuambia mpaka MCAs wako hapa ndani wamezungumza, we see no logic in Kenya and Laikipia County hosting such facility. Furthermore, the people of Laikipia and Kenya at large deserve full transparency from the national government on this matter. The safety and the protection of our people must and should remain the highest priority. Finally, we urge the residents of Laikipia and the Kenyans at large to remain calm as the relevant government agencies provide clarification on this matter that is utmost important to all of us. Sasa wanatuambia tu kwamba tutulie, tusubiri watueleze. Hakuna cha kutulia. William Ruto ukitulia ndiye anawafinya, ndiye anawachafua, ndiye anakosa kuwaheshimu. It is better you speak up so that William Ruto can listen than keeping quiet. Sasa unaona the Laikipia County, tukianzia MCA, tuende wabunge, tuende senator, tuende governor na women rep, ndio hao wameandamana, wamekataa that facility isiundwe pale. Lakini sasa wanaandamana kipindi ambapo facility tayari imeanza kujengwa, ndege imefika. William Ruto hataki kusikiliza cha mwadhini wala mteka maji msikitini. Kama mahakama imeamua, amekataa kusikiliza. Simbuze sisi. Yaani akiona tu pesa hivi, William Ruto anaweza kabadilika. And this is the kind of president we have. Ladies and gentlemen, let me tell you like this. Ebola sio malaria. Nimekuwa nikiwaambia hicho kitu. Ebola sio malaria. Ebola sio ukimwi. At least ukimwi watu wanaweza kunywa madawa waishi. Ebola huwezi. The moment you contact Ebola, that is the end of you. Important, many of you might hear the Ruto government has allowed Ebola patients in Kenya and they don't fully grasp how deadly it is. Wengi wenu hamuelewi jinsi ambavyo ugonjwa huu wa Ebola ni mbaya na unaua. Na mimi ninashangaa ni kwa nini William Ruto ameamua kupeana nafasi. Wacha nikueleze hivi, asilimia Ebola inaua kwa asilimia 30 mpaka 90. Ebola has a mortality rate of roughly 30% to 90%. Let us take an example. If 1,000 people got Ebola today, between 300 up to 900 could die. That is Ebola.
Compared to COVID-19, goose mortality rate was estimated at around 0.1% to 1%. Out of 1,000 persons infected with COVID-19, that will mean at around 1 to 10 people dies. But for Ebola is between 300 to 900 people. Ladies and gentlemen, this is not a disease to take lightly. During the West Africa's Ebola outbreak, entire families were wiped out. In some communities, households of 5, 6, or 8 more people were lost. Ebola ikiingia kwa familia yako, kuanzia baba, mama, watoto wote wanakufa. Na ndio maana tunasema kwamba ugonjwa huu ni hatari. It is very dangerous. And this should make you understand what our greedy leaders led by William Ruto are bringing to Kenya. Imagine if Kenyans are infected with Ebola. Picture the number of people who could end up dead. Imagine kipindi ambapo mataifa mengine yanapigana kwa udi na uvumba kuzuia Ebola isije ikaingia kwenye mataifa yao. Kasongo na utawala wake wao wanakubali kwamba wagonjwa wa Ebola watolewe Marekani wakuje kutibiwa Kenya. Kwani siku hizi Kenya imeadvance mpaka tuko na madaktari ambao wanaponya Ebola. Wazo lako ni lipi?